Tuhurumie. Tunakushangilia kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunakushangilia kwa sababu ya neema. Tunakushangilia kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakushangilia Bwana wa mabwana. Tunakushangilia Mungu mwenye nguvu. Tunakushangilia Mungu wa baraka. Tunakushangilia Jehova. Wewe pekee unastahili utukufu na adhama ni zako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana vizuri. Na nashukuru Mungu kuwaona siku hii ya leo, nikijua ya kwamba kabisa ni neema ya Mungu, kama vile mwandishi anavyosema ya kwamba kila mmoja wetu tumekirimiwa neema. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kwa neema ya Mungu tumeweza kukusanyika leo katika nyumba hiyo ya Bwana na tunashukuru Bwana. Nataka kuendelea na ujumbe wa Jumapili, nimalizie pointi chache nilizosalia nazo, na ninaamini itakuwa ya baraka kwako, maana tamaa yangu ni kuweza kukusaidia na ili uweze kuelewa ya kwamba tumebarikiwa na baraka za rohoni. Haleluya! Na hizo baraka ndio chemichemi ya baraka zingine zote. Amen. Praise the name of the living God. Na unajua chemichemi ikikauka, hata huko kwingine wote kunafanya nini? Kunakauka. Kwa hivyo lazima tutunze chemichemi ya baraka, na chemichemi ya baraka zetu ni baraka zile tumebarikiwa katika Kristo. Haleluya! Baraka ambazo ni za rohoni. Hakuna kitu umefanya ndio upewe hiyo baraka. Mungu amekupea tu kwa sababu ya wingi wa rehema zake na uzuri wake mwenyewe. Amen. Praise the name of the living God. So unahitaji kudhamini hizo baraka. Wakati mwingine shetani anatuconfuse na tunakosa kudhamini hizo baraka, maana wakati mwingine kwa macho ya nje haionekani, lakini hizo baraka ndio zinashikilia baraka zingine zote. Amen. Unaona, wakati Sauli alichaguliwa, baada ya kukosa kutambua ni Mungu amemchagua, hata ile baraka ya nje iliyokuwa inaonekana ya kirauni aliipoteza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie chunga baraka za rohoni. So mwangalie, mwambie chunga baraka za rohoni, maana ndio zinabeba hizo zingine. Mwambie ndio inabeba hizo zingine, ndio inabeba pesa, ndio inabeba milango kufunguliwa, ndio inabeba promotion, ndio inabeba kupanuka, ndio inabeba kila kitu kingine. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine adui anaweza kuja. Unaona maandiko yanaongea kuhusu Esau. Halo, tunajua Esau. Esau alikuwa ndugu ya nani? Esau alikuwa ndugu ya nani? Baba yao alikuwa nani? Baba yao alikuwa nani? Isaka. Na hawa watoto wawili, mmoja alipendwa na mama sana, anaitwa Yakobo, na Esau alipendwa na baba, maana alikuwa ndio kifungua mimba. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema wakati ulifika wapokee baraka, Na wakati ulipofika wakupokea baraka, kabla wajafika pale, kuna siku Esau alienda kuwinda, na alipokuwa ameenda kuwinda, maandiko inasema hakufanikiwa. Amen. Hakufanikiwa, lakini alisahau hata kama hajafanikiwa kwa yale ya kuonekana, ana ile isiyoonekana ambayo inabeba hiyo ya kuonekana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakupata swala siku hiyo, akarudi akiwa na njaa, na alipokuwa na njaa akakuta ndugu yake Yakobo ni mpishi mzuri, ametengeneza kunde, ametengeneza stew. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia kaharufu nzuri ya stew, akamwambia ndugu yake, tafadhali naomba unipee kunde bakuli moja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yake naye akamwambia, sikupei ya bure. Sikupei ya bure. Praise the name of the living God. Nataka uniuzie urithi wako wa mzaliwa wa kwanza. Hey. Huyu kijana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Esau alisema nini? Itanifaa nini? Na niko ninakufa. Itanifaa nini? Urithi wa kwanza na njaa iko inanimaliza. Chukua. Halo, nipe ndengu. Akapewa ndengu bakuli moja. Na hiyo ilifanya apoteze baraka zingine zote. Kwa Wewe utatawaliwa na yeye, nimesema wewe utamtumikia, nimesema wewe utafanya nini. Sasa I have no other blessing for you, lakini baraka yangu moja nimekuachia ni kwamba utakapochoka uvunje nira zake. Hiyo ndio baraka alibarikiwa nayo. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie tunza baraka za rohoni. Zinazoonekana ni kama hazionekani, kusamehewa dhambi inaweza onekana ni kitu haionekani, kuwa umeteuliwa inaweza onekana ni kitu haionekani, lakini imebeba baraka zingine zote. Haleluya. Praise the name of the living God. Kuwa umekombolewa inaweza kuwa haionekani, lakini imebeba baraka zote. Amen. Na unahitaji kutunza hiyo amana nzuri ya baraka za rohoni katika maisha yako. Haleluya. Praise the name of the living God. Tunza uteule wako, tunza kusamehewa dhambi, tunza ukombozi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na utaenjoy katika ufalme wa Jehova. Amen. Turudi katika Waefeso 1 mstari wa atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen. Aliyetubariki. Hizo baraka hatutafuti. Those blessings are assured in Christ Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema atukuzwe. Hata kama utakosa mambo mengine, tukuza Mungu umesamehewa dhambi. Tukuza Mungu umeteuliwa. Tukuza Mungu ya kwamba wewe umeinuliwa pamoja na Kristo na umeketishwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Ambia jirani baraka zote. Baraka zote, zile ambazo ni za dhamana zinazopita mambo yote. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kinapita kusamehewa dhambi. Haleluya. Kujua umesamehewa dhambi. Hii ni kitu moja ilifanya Daudi amlilie Mungu sana wakati alifanya dhambi. Amen. Maana alijua kusamehewa dhambi ni baraka kubwa sana. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu, katika ulimwengu ndani yake. So wakati tunapokea Kristo na wakati tunaamini Kristo, tunampokea na full package of blessing. Amen. Hatupokeangi tu Yesu peke yake, tunampokeanga na full package of blessing, maana zimo ndani yake. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hiyo verse nyingine. Hai, tuendelee, nasema nini? Kama vile alivyotuchagua katika Kristo, yeye ni Kristo, katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Amen. Hatukuchaguliwa juzi, hatukuchaguliwa ile mwaka tuliokoka, tulichaguliwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Amen. Mungu akatuchagua tuwe wake, akatuchagua tuwe watakatifu, akatuchagua tuwe watu ambao hawana hatia mbele zake, si kwa sababu ya mambo yale sisi tunajifanyia, lakini kwa sababu ya mambo yale Kristo amefanya katika msalaba. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Katika pendo la Kristo. Endelea verse 5. Tusome. Hai, tusome. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Geukia mtu mwambie ulichaguliwa na Mungu wewe. Na umwambie mtu asikuletee. Si umwangalie na umwambie mtu asikuletee. You are chosen of God. Mimi nashangaa watu wengine wanaondolewa kanisa na watu. Unaondolewa kwa nini? You are chosen of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alichagua wewe. Ni Mungu alikuita wewe. Ni Mungu alikuweka wewe uwe katika nyumba zake, na hautakani kwa njia yoyote ile kuondolewa na yoyote. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alituchagua, alitangulia kutuchagua ili tufanywe nini?
Tusome. Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Hebu tuweke hiyo verse kwa Kiingereza. Hiyo jina uradhi nilitaka tuishike vizuri, si kwamba ni wewe ulikuwa na mambo mazuri sana ya tusome, tusome. He predestined us to be adopted as his sons through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will. Amen. Haikuwa ni hiari yako, haikuwa ni kazi yako ndio ilifanya ufanyike mwana, lakini kwa uzuri wa Mungu na mapenzi yake mwenyewe. Amen. Akakufanya mwana wa ufalme wake. Praise the name of the living God. Angalia mtu mwambie, si uzuri wako inafanya uwe mwana wa Mungu. Mwangalie vizuri, mwambie si uzuri wako, mwambie ni uradhi na mapenzi ya Mungu. The pleasure and the will of God. Akatubariki na baraka ya kuwa wana. Amen. So tunapokuwa kanisani, sisi sio tu wa Kristo, we are sons and daughters of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na kama sisi ni wana na binti wa Mungu, lazima tukue na furaha. Haleluya. Kwa sababu huyu Mungu anapita baba wote. Amen. Hakuna baba kama yeye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee basi nyingine. Tusome. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa, eh? Katika Kristo tumepewa neema. Amen. Tumepewa neema ya kuwa watu wazuri. Tumepewa neema ya kuwa watu wanaokubalika. Haleluya. Tumepewa neema ya kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Hatungeweza na hatukustahili, lakini tumebarikiwa na neema. Amen. Praise the name of the living God. Tumebarikiwa na neema na ili tumtumikie Mungu na tufanye makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na neema hiyo inatupea advantage tunapoishi katika dunia hii. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tena kidogo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Unasikia mahali ukombozi wetu uko? Ukombozi wetu hauko kwa madhabihu. Ukombozi wetu uko katika damu ya Kristo Yesu. Haleluya! Na lazima tuamini in the power of the blood of Jesus. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na imani katika nguvu za damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni damu ambayo haina mawaa, ni damu ambayo haina kunyazi, ni damu ambayo haina upungufu wowote. Amen. Na ndio mwandishi anasema na tunayo ukombozi wetu katika damu ya yake Kristo. Amen. Praise the name of the living God. Alafu anaongeza msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Verse 8. Verse 8 tusome. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Verse 9. Atiakisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo. Amen. Wakati tuko ndani ya Kristo tumebarikiwa na kujua siri za Mungu. Halo, geukia mtu mwambie tumebarikiwa kwa kujua siri za Mungu. Hakuna watu wana nafasi ya kujua siri za Mungu ila wale tu wamekubali kuwa ndani ya Kristo Yesu. Amen. Hapo ndio siri za Mungu zinafichuliwa kwa watu wa Mungu wamekuwa ndani ya Kristo Yesu. Akisha kutujuliza siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo. Amen. Praise the name of the living God. Verse 10. Verse 10. Nataka tufike mpaka verse 14. Verse 10 inasema nini?
Jumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Verse 11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Verse 12. Nasi katika huyo, nataka uelewe hii mambo yote ni katika Kristo. Amen. Nje ya Kristo mambo haya hauna sehemu nayo. Amen. Praise the name of the living God. Katika yeye tumefanywa urithi, katika yeye tumechaguliwa, katika yeye tunaona madaraka ya Mungu. Amen. Juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kristo amebeba vitu vile tunahitaji zaidi. Eh? Unajua wakati mwingine tunaweza fikiria mambo ya kuonekana ndio tunahitaji zaidi, lakini kuna vitu tunahitaji zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Verse 12 inasema nini? Nasi katika huyo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kristo. Nasi katika Kristo tupate kuwa sifa. Haya, yaambie jirani, wewe unaonekana uwe sifa ya Mungu. Watu wakikuona wanamsifu Bwana. Haleluya. Watu wakikusikia wanamtukuza Jehova. Amen. Jana nilikuwa nanyolewa kwa kinyozi hapa na nikaambia huyo ndugu, kamuuliza unaenda kanisa? Akaniambia mimi ni zamani sana nilienda kanisa. Nikamwambia ninakualika uje hapa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nakualika hapa. Akaniambia, pastor, unajua nini? Wewe hujui, lakini mimi nakujua. I know you. Na kama kuna kati ya wachungaji ninaheshimu, it is you. Nilikujua from 206. Na mimi naona nimemwona juzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumechaguliwa kuwa sifa ya Mungu. Amen. Wakati unajua na hujui, you are the praise of God. Watu wakikuona, wakiona matendo yako, Mungu wa mbinguni anatukuzwa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasi katika Kristo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo. Hebu uliza jirani, tumaini lako umeweka wapi? Mwangalie, mwangalie. Angalia jirani, muulize, uliweka tumaini yako? Tuliweka kwa serikali bwana. Uliweka. Sisi tuliotangulia kuweka tumaini letu kwake. Amen. Tunatakana kuwa sifa ya utukufu wa Jehova. Haleluya. Praise the name of the living God. Tunahitaji tumaini letu wapendwa, hata kama ndio kuna mambo mengi ya dunia tunahitaji, lakini wacha tumaini letu siku zote iwe katika Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Wale ambao tumaini lao liko salama ni wale wameweka kwa Kristo. Ai, ni wale wameweka kwa Kristo. Ni wale wameweka kwa Kristo. Praise the name of the living God. Maana mambo mengine yote yatatingizwa. Mambo mengine yote yatapita, lakini Kristo yeye ni yule jana, leo na milele. Amen. So ukiweka tumaini lako kwa Kristo, you are safe always. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu tena, mwambie weka tumaini lako kwa Kristo. Mwambie weka tumaini lako katika Kristo. Hawa watu wote ni wakubadilika. Hawa watu wote ni wadhaifu. Hawa watu wote wanapungukiwa. Ni mmoja tu asiyepungukiwa majira yote, anaitwa Kristo mwana wa Mungu. Amen. Na tukiweka tumaini lake kwake, we will not be disappointed. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Uliza tena jirani, tumaini lako liko wapi? Mwangalie kwa uso umuulize vizuri, wewe tumaini lako unaliweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuweka tumaini letu katika msingi ulio imara, katika msingi unaodumu. Amen. Katika mwamba usiotingizika. Haleluya. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 anasema misingi itakapoharibiwa Msingi ni Kristo Yesu, na katika yeye tumebarikiwa na baraka zote. Praise the name of the living God. I praise the name of the living God. Tufike verse 14. Verse 13 inasema nini? Tusome. Nanyi pia katika Kristo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Verse 14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kwa sifa ya utukufu wake. Salamia mtu mwambie tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulitaja baraka nne. Number 1, kuchaguliwa. Tumechaguliwa. We are chosen in Christ Jesus. Amen. Si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya bidii yetu, si kwa sababu ni Kristo tu mwenyewe ametuchagua kabla kuwekwa. Na hiyo ni baraka, kujua ya kwamba umechaguliwa, kujua ya kwamba umeteuliwa, kujua ya kwamba umefanywa wa pekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya pili ilikuwa tumependwa katika Kristo Yesu. Haleluya. We are loved in Christ Jesus. Eh? Watu wengine wote wakikosa kukupenda, ni vizuri ujue katika Kristo kuna upendo wa ajabu. Amen. Unapendwa, na hiyo ni baraka unapotembea na unajua kuna mmoja anipendaye kuliko wote. Haleluya. Naye ndiye Kristo Yesu. Number 3. Ya, tumepata neema. Amen. Tuna baraka ya neema. Na nisema neema ni kipawa usichostahili. You don't deserve it. Lakini Mungu ametupea. We don't qualify, but God has qualified us through Christ Jesus. Hallelujah. We don't qualify by ourselves, but through Christ we are qualified to operate with the grace of God. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Tumepewa neema ya bure. Na kwa hiyo neema tumeokolewa. Na kwa hiyo neema tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na kwa hiyo neema tunamtumikia Mungu wa mbinguni. Haleluya. Mungu asiyetumikiwa na mikono ya wanadamu, lakini kwa neema tunamtumikia yeye. Amen. Kwa neema tunaishi maisha ya kumpendeza Jehova. Haleluya. Sio nguvu wala uwezo, lakini tumebarikiwa na baraka ya neema. Amen. Angalia mtu mwambie kuna baraka ya neema juu ya maisha yako. Simwangalie tunamwambia kuna baraka ya neema. Praise the name of the living God. Hiyo neema inatupigania, hiyo neema inatuwezesha katika mambo tusiyoweza kwa nguvu zetu. Amen. Baraka ya nne tulisema ni ukombozi na msamaha wa dhambi. Tuna baraka ya ukombozi na msamaha wa dhambi katika Kristo. Wakati tumempokea Yesu, wakati tunakaa ndani ya Yesu, tuna ukombozi wetu. Amen. Hata kama kuna maroho na kuna mambo ya kufuata watu, tukikaa vizuri ndani ya Kristo tuna ukombozi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakombolewa na tunashindaniwa. Halo? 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 Tingiza mtu mwambie tuna ukombozi wetu katika Kristo. Simwangalie mwambie acha kuhangaika na kusumbuka na kutafuta sijui kina nani. In Christ we have our deliverance na msamaha wa dhambi. Number 5. Baraka ya tano ni access to the secrets of God. Baraka ya tano ni access to the secrets of God. Hakuna watu wako na access kwa siri za Mungu isipokuwa wale wanakubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. Tuna access ya siri za Mungu. Tunajua mambo ya Mungu. Na hata wakati mwingine watu wanasema nyinyi mnasema tu mambo. We have access to the secrets of God. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome Mathayo 13 mstari wa 10. Baraka nyingine ni access to the Tusome wote. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Hawa ni umati. Yesu aliwanenea kwa mifano, akasema nini? Akajibu akawaambia, nyinyi mumejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Amen. Bali wao hawakujaliwa. Praise the name of the living God. Wale wanajaliwa kujua siri za mbinguni ni walio katika Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eh, Bwana asifiwe. Eh, Bwana asifiwe. Mungu ana siri zake. Mungu ana siri zake. Na hizo siri ni kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Sio kila mtu anapewa hiyo siri. Na ndio Yesu anasema wale tutawaongelesha kwa mifano, lakini nyinyi mumejaliwa kujua siri za Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka kuwa na siri za Mungu kwa maisha yako. Amen. Halo, ni baraka kuwa na siri za Mungu. Unajua vile Mungu anatakanga, unajua vile unaweza fanya na Mungu anaonekana, unajua vile unaweza tenda na Mungu anakuja. Wapendwa, kuwa na siri za Mungu ni baraka. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 25 mstari wa 14. Naongea kuhusu baraka za rohoni tulizobarikiwa. Na baraka ya tano ni access to the secrets of God. Watu wa Kristo ndio wamepewa nafasi ya kuona siri za Mungu, na when we operate kwa kupitia siri za Mungu, mambo inafanyika kwa maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome? Hai, tusome. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha. Geukia mtu mwambie Mungu anakuwa na siri. Na si watu wote wanapataka siri za Mungu. Ni katika Kristo Yesu we have access to the secrets of God. Praise the name of the living God. Tunajua mambo mengine mpaka watu wanashangaa. Tunafanya mambo kwa njia tofauti mpaka maana tuna siri za nani? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, baraka ya sita ni kuwekwa muhuri na alama ya Roho Mtakatifu. Muhuri na alama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri na alama ya Roho Mtakatifu. It is a blessing. Mungu ametuweka muhuri na alama ya Roho Mtakatifu. Ningependa turudi pale Ephesians chapter 1 verse 12, verse 13 there. And you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Salamia mtu mwambie uko na alama ya Mungu kwa maisha yako. Haleluya! Una alama ya Mungu. Kama vile Waisraeli walipokuwa wanatolewa Misri walihitaji alama. Amen. Hiyo alama iliwakinga na roho wa mauti. Haleluya! Tuna alama na muhuri wa Roho Mtakatifu, na sisi sio wa mauti, sisi ni wa uzima. Amen. It is a blessing to have the mark and the seal of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaongea na watu wa kanisa la Waefeso, anawaonyesha baraka zile wamepata. Na unajua wakati mtu anaweka kitu alama ni kuonyesha it belongs to him. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, vitu vyote vina alama ya mwenye kuziunda ama kuzibuni. Kwa hivyo tulipoundwa katika Kristo, Mungu ameleta Roho Mtakatifu kama muhuri na alama. Amen. Ya kwamba we belong to him. Praise the name of the living God. Geukia mtu muulize una roho ama ni mwili tu. Angalia jirani muulize wewe na roho wewe. Si umwangalie na muulize kama ana roho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetiwa muhuri ya Roho Mtakatifu. Na Yesu aliahidi wanafunzi hii. Nisome katika John.
Tusome katika John chapter 14, tusome verse 15 kuendelea. If you love me, you will obey what I command. If you love me, you will obey what I command. Alafu, and I will ask the Father, and he will give you another counselor to be with you forever. Endelea. The Spirit of Truth. Nataka hapo ushike sana. The Spirit of Truth. The world cannot accept him because it neither see him nor knows him. But you know him, for he lives with you, and he will be in you. Verse 18. I will not leave you as orphans. I will come to you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea kuhusu Roho Mtakatifu na anasema kwa wale wamempokea na wanaompenda atatuma Roho wa Mungu juu yao. Amen. Na huyo Roho hatutampokea maana tunamjua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema dunia haiwezi mpokea. Huyo Roho ni baraka kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Amen. Si wa dunia. Praise the Na ndio watu wanashangaza ile unanena kwa lugha, maana Roho ni baraka ya Wakristo. Amen. Na ukia mtu muulize kama ananena kwa lugha. Maana watu waliacha kunena kwa lugha. Muulize na umwambie anene kidogo usikie kama ananena. Angalia jirani muulize kama ananena kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Unahitaji alama, na alama ya mbinguni na alama ya Mungu, wapendwa, sio kadi ya kanisa ya Full Gospel. Alama ya mbinguni sio kadi ya ubatizo. Alama ya Mungu ni kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Na kila Mkristo atakana kushaukia kuona kwamba ana alama ya Mungu katika maisha yake. Maana it is a blessing. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Anatutia alama na muhuri kwa Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Number 7. Baraka ya saba ni kwamba we becomes God's praise and glory. Baraka ya saba ni kuwa tunakuwa sifa na utukufu wa Mungu. Sisi tunafanyika sifa na utukufu wa Mungu. Ninajua tunasemanga Mungu apokee utukufu, lakini wewe ndiye amekuita ukue utukufu wake. Halo, wewe ndiye amekuchagua ukue sifa yake. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ni vizuri kumwambia Mungu apokee utukufu, lakini ni vizuri ujue wewe ndio utakana kuwa sifa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hebu tusome neno katika Mathayo 5 mstari wa 16 tusikie Yesu alisema nini. In the same way, at let what? Your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Geukia mtu mwambie wewe ndio utaleta sifa za Mungu na utukufu. Si umwambie ni wewe. Haleluya. Maandiko yanasema let your light shine before men. Amen. Yeah, popote ulipo, let your light shine. Let people know that you trust in God. Let people know that you belong to God. Amen. Let people know that you are saved. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So that God may have praise and glory. When you cover your life, unanyima Mungu sifa na utukufu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si usalamie mtu mwambie let your light shine. Mwambie before men. Hallelujah. Na sio wale wako kwa kanisa, haijasema before brothers and sisters. Imesema before men. Popote ulipo, let your light shine. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So that God ambaye amekuchagua for praise and glory apate hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome neno lingine katika kitabu cha First Peter. Nimesema baraka ingine ni kufanyika sifa na utukufu wa Mungu. We have become praise and glory of God. Hapa duniani sisi ndio tunafanya utukufu na sifa za Mungu zijulikane. Amen.
Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation. Just imagine those hizo majina. You are a chosen people, you are a royal priesthood, you are a holy nation, you are a people belonging to God. That you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Amen. We are supposed to be the praise of God. Amen. Wakati unaonekana na usionekana, you are the praise and the glory of God. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakana kutukuzwa. Mungu atakana kusifiwa kwa sababu ya kukuchagua wewe na kukuita na kukufanya kuwa wake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ya mwisho. Ya mwisho, baraka ya mwisho ni kwamba we are positioned with Christ in the heavenly realms. We are positioned in Christ in the heavenly realms. Tumewekwa pamoja na Kristo katika, ama tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumekaa tu hapa, but we operate from the spiritual realm. We operate from the spiritual realm. Praise the name of the living God. Tenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa Yesu wako katika mkono wa kuume katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu ambao hauoni na macho hii. Haleluya. Ulimwengu wa roho. Na hakuenda peke yake. Tusome verse 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Verse 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Akamweka
Kwa ajili ya kanisa.
Praise the name of the living God. Akamweka juu ya vitu vyote. Si tumalize? Amumalize?
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote.
kwa ajili ya kanisa, ndilo mwili wake,
Chapter 2 verse 6. Chapter 2. Tunasikia mahali Yesu hapo. Umeona mahali Yesu hapo? Ako mahali, ako juu ya kila kitu. Juu ya kila kitu. That's why you're not supposed to fear anything. Because kama kabisa unamwamini Kristo kweli kweli, he is above everything. He is above everything. Mpaka usultani. Hallelujah. Mpaka mamlaka, mpaka falme. Kwa sababu yetu amewekwa huko juu ya kila kitu kwa sababu yetu. The church. Si kwa sababu ya dunia. It's because of us, the church. So that tusiogope na tusitetemeshwe na chochote. Praise the name of the living God. Hebu tusome hapo naye inasema nini chapter 2 wa Efeso hiyo? Sasa baada ya Kristo kuinuliwa, Paulo anasema sio yeye peke yake, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Angalia jirani, mwambie mahali Kristo ameketi ndio umeketi. Si umwangalie na mwambie mahali Kristo ameketi ndio umeketi. Hapo ndio sehemu yako. Amen. Tuko juu ya mapepo, tuko juu ya Wachawi, kwa waganga, kwa wazee na vitu vingine yote. Tingiza mtu mwambie tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Unapokimbia kule unashuka, unajiondoa kwa position ya utawala na mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si usimame umwambie tu Bwana asante kwa baraka hizi za rohoni. Ninaomba Bwana unisaidie kuzielewa na kuzishikilia siku zote katika jina la Yesu. Simama umwambie Bwana ninashukuru, maana nimegundua kumbe mimi nimebarikiwa na baraka ambazo ni za thamani kuliko chochote kile. Nisaidie kuzishikilia, nisaidie kuzidhamini ninapoomba, ninapoenenda, ninapokaa popote, nijue ya kwamba nimeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, nijue ya kwamba nimetiwa alama na muhuri ya kwamba I belong to God kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Rimayanda la babu shakabayanda la babu zai. Inua tu mikono mwambie Bwana ninakuadhimisha, nimejua ya kwamba mimi ni sifa na utukufu wako. Nisaidie Bwana, nuru yangu iangaze ili watu walihimidi na waliinue jina lako. Reka ya mazakatala mashanda la babu. Wapendwa, tuna baraka zote za rohoni ambazo zinapita fedha na dhahabu. Kujua tumesamehewa, kujua tuna ukombozi wetu, kujua ya kwamba tumeteuliwa, kujua ya kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo katika juu ya vitu vyote. Rimayanda la babu zikayanda la babu. Tukitambua haya wapendwa, tutaishi katika ushindi, tutaishi katika uzima katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono mwambie Bwana nisaidie kudhamini baraka hizi za rohoni, kuziona baraka hizi za rohoni kwa macho yangu ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Robo zikatalamayanda la babu, my Redeemer, my God, naomba Bwana utusaidie kudhamini baraka za rohoni ambazo umetukirimia katika Kristo Yesu. Asante Jehova Gai, Roho Mtakatifu wa Mungu, wacha mambo haya yawe dhahiri kwa kila mmoja wetu kila siku, ya kwamba sisi tuna baraka zote za rohoni katika jina la Yesu. Remayanda la babu, rema zakatalamayanda la babu zai, you are worthy our God and our Father. Tunakuabudu na tunakushukuru. Ni wewe Bwana umetubarikia. Inua tu mikono yako. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ndiye ulitufanya tuwe ndani ya Kristo na ukatufanya Bwana tuwe wako, na leo unaendelea kutujulisha tumebarikiwa na baraka zote katika Kristo Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya kila mmoja wetu ya kwamba baraka hizi za rohoni zitakuwa dhahiri katika moyo wa kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu ataishi akifurahia na akishangilia, maana ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Na matunda ya baraka za rohoni zitazalisha baraka za kuonekana katika jina la Yesu. Naomba kutakuwa na baraka zaidi za kuonekana kupitia baraka za rohoni tulizobarikiwa katika Kristo Yesu. Naombea kila ndugu na kila dada akadhamini baraka za rohoni, akatunze baraka za rohoni. Tusiwe kama Esau aliyeuza baraka za rohoni kwa sababu ya ndengu. Bwana wa rehema, turehemu na ili tutunze baraka za rohoni, maana ndizo zitakazovuta baraka za kuonekana katika maisha yetu. Bwana, naomba kila mmoja wetu atunze ya kwamba yeye ameketishwa pamoja na Kristo, atunze ya kwamba yeye ametiwa alama ya Roho Mtakatifu, atunze ya kwamba yeye amepewa nafasi ya kujua siri za Mungu katika maisha yake katika jina la Yesu. Hila zote za shetani na udanganyifu wote wa shetani wa kufanya tupoteze baraka za rohoni, ninaomba zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayesikia amepungukiwa, Bwana ninamwombea umuinue, Bwana ninaomba umujaze, Bwana ninaomba umjalie neema na ili atembee katika baraka za rohoni kwa utukufu wa jina lako Bwana. Naombea mahitaji ya watu wako walio wagonjwa wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliozimia Bwana wakapokea nguvu mpya katika jina Wazee, nanena baraka kwa wamama, nanena baraka kwa vijana, hata na kwa watoto katika ibada hii. Asante maana umetubariki, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumshangilie.